Kuangalia message naona, hey, cheki, hi, hope uko sawa, hope ulifika kanisa poa. Okay, nasoma soma hiyo haraka haraka naona, but the reason as to why sikukuja kanisa ni kwa sababu mimi nimechoka na life na sitaki kuburden mtu tena. Hi, how are you doing? Are you okay? If you're not okay, just write it down on the comment section and we are going to talk. You don't have even to say that the type of problem you are going through. Maybe you can even request a call. I'm going to call you personally because at Open Up Family, we care about you. Everyone else unaona ana watch the videos here, they are commenting. There are people who really know the importance of mental health welfare. And today I'll be discussing a very, very, very sensitive topic. And the topic of today is suicide. And have you ever received a call or maybe a text message or even a note from somebody who is threatening to take away their lives? If you haven't, you are very lucky. And I hope that it doesn't ever happen to you, because it's both nerve-wracking, it's all things bad, and it's saddening, it's disheartening. Unasikia umeisha nguvu. Not even to the person who is doing that. You who is the recipient, the one who is reading that note. It can even take a part of you. Unasikiaga ni kama you are being ripped out. And this one happened to me someday. And so there was this friend of mine. He was very close to me. And we used to do a lot of things together, including going to church. So every Sunday he would call me aniambie, niko hapa, si unipate hapa tuendanishe kanisa, ama maybe nampigia namwambia si tuendanishe kanisa, tusichelewe, ama something of that sort. And this Sunday, there was this week ambayo alikuwa anapitia some tough time. Mambo haikuwa inamuendea poa, so we were discussing, najaribu kuifanya ikuwe rahisi at least ili aichukulie poa. So namuacha kama ako sawa, the following day naenda napata yule mtu bado ako the same situation. So this Sunday nikampigia nikamuuliza, hey, oya, kwani hatuendi kanisani? Kaniambia, leo sijisikii. Wewe enda, tutapatana jioni. And since nilikuwa nimeacha kama ako sawa, nikasema ni sawa. So mimi nikaenda kanisa. The first day service ikaendelea, tukaimba, we worshipped. And then mimi when I usually go to church, naekaga simu yangu kwa do not disturb. So I don't see a call, I don't see a message ikipop. But this time even I don't check my phone actually. So naangaliaga huko saa 7 nikitoka kanisa. But this day kitu ikaniambia, hebu angalia simu yako. So I checked the first time, nikaangalia, nikaona hakuna anything. Nikaeka. Hata dakika 3 hazikuisha. Kitu ikaniambia tena, hebu angalia simu yako. Yaani unajua kuna ile dhamiri yako inakuwaga kwa inakwambia something. Ukihisia kitu mbaya ikitaka kuhappen, sometimes nywele za mtu zinasimamanga, sometimes also unajipataga unahisia tu uko na kile kiuoga. So nilikuwa na hicho kimaji kwa tumbo. Nikaangalia simu tena. Kuangalia simu nikapatana tu na ka message pale tu kamepop. Nikaona it's from this friend. Haya. Kwanza maji nikasikia tu something baridi ikishuka hivyo. Ikaenda mpaka kwa tumbo. Kuangalia message naona, hey, cheki, hi, hope uko sawa, hope ulifika kanisa poa. Okay, nasoma soma hiyo haraka haraka naona, but the reason as to why sikukuja kanisa ni kwa sababu mimi nimechoka na life na sitaki kuburden mtu tena. Unajua sometimes marafiki wetu wengine wanaonaga kama wanatuburden. And sometimes inaweza kuwa probably, but be caring. Okay? So nikasoma message nikaona mimi nimeamua ku take my life and mkuwe na wakati mzuri, utapiga simu, utakuja jioni kutoka kanisa, utanipata hapa, niko hapa nyumbani, nitakuwa nimesafiri. Karibu simu ianguke na niko kanisani, niko katikati ya watu. Nikasoma tena. Mara ya pili sikuamini.
Nika storm out of the church. Hata sikutaka kujua ni nini. I know some people waliona kuna kitu abnormal, but nikaenda hapo nje, nikasoma hiyo message tena. Nikajaribu kumpigia, simu haingii. Sasa nikafikiria, nikaanzia sasa kujaribu kucome into reality. Yes, huyu mtu sasa by this time juu nilikuwa nimeona hiyo message ilikuwa imetumwa. So, I don't know how I didn't see it, lakini ilikuwa imetumwa some 30 minutes ago. So nikashangaa huyu mtu kama akituma hiyo message already, huyu sasa ni kuisha. Sasa nikasema kwa nini unaekaga simu yako disturb? And now I started blaming myself. Nikashangaa how will I come into reality na that this friend of mine venye mwenye ako this close, yani ameenda. Yani sikuamini. Yani how nitajipeleka aje kwa mazishi yake? Yani how will I call their friends? Yani all those things, hii ni questions zikaanzia kujaza akili, najiuliza how will I, how will I, how will I, how will I? Then nikasema ni nini nafanya? Sote niende sahi, naweza mkuta. Unajua sometimes hata mtu anakutanga labda kama ni kujinyonga unakata kamba ama something of that sort. Nikasema it's a long shot, lakini this person is worth it. Nikapita kupita nikapatana na Asha hapo. Akaona niko disturb, akaniuliza, nikamwambia there's a friend of mine, nikamwonyesha message. Machozi ikaanzia tu kutoka tu. Nikiimagine ni kama isha happen. So ilikuwa so yani nerve wracking. Yani unasikia tu inakutoanisha. Akaniambia wewe utaenda ukimbie saa hii nyumbani haraka haraka, utabeba soja. Nikamwambia hapana, sitaki kumfreak out, sitaki aone. For example anaweza kuwa labda ako, unajua anaweza funga nyumba akuone, alafu akiona soja freak out. So nikamwambia hapana, acha tu niende peke yangu, alafu nitakwambia baadaye. Wakachukua contact yangu wakaniambia ukirudi tutaona psychologist, sijui kama ni psychiatrist. Baadaye nikamwambia ni sawa tu, nikachukua motorbike haraka haraka. Nikamwambia wewe pesa yenye utanilipisha tu, I don't care, twende, nitakwambia ni wapi. Huyo mjamaa hata hakuwa hiyo route. The good thing alikuwa a good guy. Tukaenda tukaenda tukaenda, tukafika sasa kwa hiyo nyumba ya huyo mjamaa wangu. Kwenda pale nikagonga mlango, nikakuta kufuli. Nikamuita, nani? Fungua mlango. Fungua mlango. Akakuja hapo, alikuwa weak. I think hakuwa hata amekula hiyo siku. Hakuwa ametake breakfast. Nikamuuliza ni nini? What is the problem now? Nikakuta tu kamba kamehangiwa mahali. So he really wanted to do that, but there's something ilikuwa inamstopisha. Tukaongea naye, tukaongea naye, ku cut the story short. Jamaa yangu tuliongea naye, akakuwa sawa. Tukaenda mahali, tuka walk out, tukaondoka kwa hiyo environment, because sometimes the environment yenye inakusurround inaweza kutuma, inakukumbusha tu mashida zako. So I told him twende out. Na hiyo siku tutakaa kwangu for several days. Kama uko na mashida tutaziongea mpaka tujue venye tutazisolve. So tukaenda out and my guy alirecover na sahii hata anaona psychologist. So the moral of the story is that there is always that chance. What if you could save somebody? Anahitaji tu that attention, that small attention. Aone there's somebody who cares, because sometimes wanatishanga, and then when hata wakitisha aone hakuna mtu anacare, anasemaga mimi hata nikienda nobody cares. But what if uko pale, maybe upigiwe simu ama something of that sort happens? What if you can save their life? Because you can really make a difference. But I would like to give a disclaimer that this video, maybe it's not the professional point of view. I'm an expert point of view. I'm a medical advice. If you or your friend are undergoing some trouble, ama ako in danger of maybe your life, danger threatening situation, it's good to call the authorities or reach out to a professional. So today I'll be sharing 4 things you can do to save somebody's life ambaye ako to that situation. Amethreaten kujiua, ameacha a note, and you have contact to them. You have contact to them. Amekutumia message. So the first thing you're supposed to do is listen to them. If you are talking on a phone, usikimbilie kurukaruka kutaka kumwambia, mwambie niongeleshe, talk to, as you are making way towards them, because it is physical contact is also important. As you are making talk to them. Mimi kama venye nilikuwa natembea na motorbike, niko namwambia hebu ni uko sawa, na shida nikimpigia simu anachukua simu tunaongea. I wanted to make sure that I keep them on the phone. Tunaongea, unamsikiza, unakuwa empathetic na usidharau situation yake.
Don't belittle, ati umwambie nini hiyo inakusumbua, uanzie kumtetesha. That is going to break them apart. And then they are going to take that action. The next thing that you're supposed to do is you stay calm and show empathy. Usikuwe mtu wa hasira, because sometimes mtu anaweza kasirika, unashika wewe unajua na kuna mtu mwingine anakufa pale. Yaani unaweza kuwa na hizo hasira, unamkasirikia because you really love that person, ama maybe yani kuchukua to that extent. Unajua sometimes we see it as mtu hafai kufika to that extent, but we are humans, we go weak at times. Na sometimes hiyo ndio inakaaga tu the only option. But now don't be empathetic. Msikize tu, mwambie hapana, naelewa that situation ni ukweli, unaweza kuwa ukipitia hiyo, lakini hiyo sio solution. Unaona, uko empathetic and you stay calm yourself, because hata sometimes I know it can, yani inaweza kushtua mpaka unaweza break down wewe mwenyewe. Na wakinotice pia wewe umeshtuka, sometimes the only response inaweza kuwa ni pia yeye afanye hivyo. Unaona? And we don't want that. We want to keep them alive. And then number 3, you can offer them a hand. Kama ni shida walikuwa nayo, maybe umeongea na yeye sometimes, ama wakati umemsikiza, umesikia amesema problem ni shida, mtoto hajakula, ama maybe anakuambia rent sina, ama this problem, ama tumekosana, ama there is this girl, ama there is this guy, niko na mimba yake, ama there is this something that has happened. Una offer some help. Kama ni physical help, emotional help, unamwambia wewe usijali, niko hapa, tutasaidiana mpaka hii situation ikuwe sawa. Make sure that, and in the process usijaribu kubelittle hiyo problem yake. Sasa hiyo ni nini? Yani okay, usijaribu unajua there's some way unaweza sema hiyo ni nini ikuwe good, but there's also some way unaweza aone, unaweza sema ni, unaweza idharau aone kama ni madharau. So make sure that uko very sensitive. Then number 3, uko very careful, that is. Number 4, make sure that you checking with your friends regularly. Hata wakati ambapo umekubali ku take your help, usiachie hapo ati sasa tena kutoka hapo mtaongea in 1 month time. No, make sure that you call them oftenly. Show them that you care. So that huyu mtu hata akifanya nini anajua wewe, there's this friend of mine mwenye they care about me. And there is this post nilikuwa nimeona pale on Facebook, ilikuwa inasema ya kwamba that we don't care because hatuna kazi. Yani we don't check up on you because hatuna kazi. Ama maybe tunataka pesa yako. Unajua sometimes we have rich friends, eh? Sometimes you just check on them. Wengine wanaweza fikiria huyu mjamaa ni mtu wa kukopa. So it is telling people, be aware that when we are checking up on you, we don't want something in return. We are just interested in your emotional ama mental welfare. So ina encourage watu kucheck up on each other. Na wenye wanachekiwa hapo, ukiona mtu anakupigia sasa huyu tena ni shida ameniletea. So make sure that they are doing their responsibility, because sisi wenyewe tukikosa ku take arms, because right now the rate of mental illnesses, stress na depression ime overwhelm mpaka the government. They can't do anything. The WHO, they are not offering any solutions. The government, maybe they are tackling some other things like COVID-19, but now stress ile ambayo inaua watu wengi, because a simple research pale Google utaona that stress ama suicide rate zimefika 2000 per day. Na hapa Kenya alone, at least 4 to 6 people, 4 to 10 people wanajiuaga every day. That is suicide. Ukiangalia the world, yani suicide inanyaganyaga the world 800,000 people per year. Those are 800 souls, 800,000 souls, 800 families, 800,000 friends, 800,000 people who could have made a difference in the world. Yani wanaimbiwa tu because they maybe hawakupata mtu anaweza ongea na yeye. And maybe applying these tips, you can use them na zisaidie mtu fulani. So make sure you listen to them, don't belittle their problem, and then stay calm and show some empathy. And then number 3, you can offer a help. You can offer some help. Okay, and number 4, check up on your friends regularly. Check up on even though that friend mwenye alikutumia message akakwambia nataka kujiua, check up on them regularly. Na kama you will have to visit them physically, inaonyeshana some concern. So that's all for today, and I hope umelearn something. See you next time.
Mom, somebody just followed me.